Ni kutokea katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ambapo hii leo imekwama kutoa hukumu ya kesi inayomkabili mkurugenzi mtendaji wa mtandao wa Jamii Forum Maxence Melo pamoja na mwenzake Mickie Mushi kutokana na hakimu anayesikiliza kesi hiyo kushindwa kuandaa hukumu hiyo. Ni mara ya tano sasa kwa mahakama hiyo kushindwa kutoa hukumu hiyo kutokana na sababu mbalimbali. Shauri hilo limeitishwa leo kwa ajili ya kutolewa hukumu na hakimu mkazi mkuu Thomas Simba, ambapo amesema hajamaliza kuandaa hukumu hiyo na hataki kukosesha watu haki zao. Baada ya kueleza hayo, hakimu Simba ameahirisha kesi hiyo hadi Aprili 8 mwaka huu 2020 kwa ajili ya kutoa hukumu. Melo na mwenzie wapo nje kwa dhamana, na kwa mujibu wa kisheria kesi inayomkabili mshtakiwa huyo haruhusiwi kutoka nje ya mipaka ya Tanzania bila ruhusa maalum ya mahakama. Katika kesi ya msingi, washtakiwa wanadaiwa kuzuia polisi kufanya uchunguzi kinyume na kifungu cha 22 cha sheria makosa mtandao namba 14 ya mwaka 2015. Washtakiwa wanadaiwa kutenda kosa hilo kati ya Aprili mosi 2016 na Disemba 13, 2016 katika maeneo ya Mikocheni, wilaya ya Kinondoni, jijini Dar es Salaam. Kwa stori zaidi na update kama hizi, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo. Ripota nguvu kutokea mahakamani, Mika Ndaba, nyuma kamera James TZA.